Jamani wananchi, sasa nimewaita hapa leo, tuna ugeni. Mmemwona yule pale mzee alikuwa anahitaji kuongea na wananchi siku ya leo. Kwa hiyo mi ningependa nimkaribishe mzee, karibu.
Asante ndugu mjumbe, kwa heshima na taasima, vigezo vyote vinazingatiwa. Sijui unaitwa mtakani huu.
Huu unaitwa mtaa mpita njia.
Jamani, wanampita njia hoye.
Oye.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Kwa kweli nafurahi sana kusikia sauti zenu zinaonekana zimesiba. Wajumbe wanafanya kazi kwa kweli. Nisiwapotezee muda kwa kweli. Nimekuja hapa na mazungumzo machache. Kama mnavyofahamu hapa mtaani kwetu tuna utaratibu wa kuchangisana michango kipindi endapo kwa imetokea nini? Matatizo mbalimbali. Sasa nimeona umri wangu nako kwenda kwa kweli. Nazidi kuchoka kama mnavyoniona nimekongoroka, masati yenyewe yana overtake haya. Kwa kweli nimechoka. Hali yangu sio nzuri. Nina idadi ya watu ambao niliwachangia michango ya rambirambi. Kuna huyu wa kwanza nitawasoma majina. Huyu wa kwanza anaitwa Haijaingia.
Haijaingia.
Nilimchangia shilingi 40,000. Kuna huyu wa pili anaitwa Tayari.
Tayari.
Nilimchangia shilingi 35,000. Kuna huyu mwingine tena anaitwa Bado. Bado. Nilimchangia shilingi 12,000. Tuko mjumbe. Na wengine wengi niliwachangia kwa kweli, lakini kwa majina sijawaorodhesha kwa sababu ni matatizo wa yakitokea tunahusudia matatizo, tunachanga mchango. Kwa kweli nilikuwa naomba mjumbe ulisimamie hili. Naomba leo wanikusanyie rambirambi zangu nilizowachangia ndugu zao waliyekufa, wanipe rambirambi zangu nile kabla sijafa kwa kweli.
Kwa hiyo kama unaumwa babu, ndio unataka wakuchangie rambirambi kabla hata hujafa. Mumemsikia jamani? Ehe, uliza.
Tunamchangiaje michango mtu hali ya kuwa hajafa bado? Hiyo uliona wapi mjomba? Michango tunatoa mtu akiwa amekufa. Sasa wewe bado uko hai. Wewe mzee mchawi nini wewe?
Karibu.
Mimi yani nangu hapa mimi nakuja wewe mzee. Tena nakuja swali, nataka li swali langu lijibu vizuri. Wewe ulivyotoka kijijini kwenu huko kijijini kwenu ulivyotoka nakuja hapa mjini. Wewe ulisema kaburi lako liwe wapi? Yani wewe yani mwenyewe kaburi lako litaka liwe wapi? Hapa mjini au kijijini kwenu?
Nashukuru mjumbe, ni swali zuri. Anapaswa kujibiwa. Mimi kwa kweli nikifa masisi yangu nataka yakawe kijijini kwetu niliposaliwa.
Sasa kama ukazikwe kijijini kwenu na hiyo lambilambi watakupa wana kijiji wenu.
Ndio. Uliza mama hapo.
Mjumbe, hili swala usilikubali kwa sababu wazee kama hawa hapa mtaani wapo wengi. Na huyu mzee tunajua ni mchangiaji mzuri tu kukitokea matatizo. Lakini hili unalolitaka haliwezekani.
Kabisa.
Wazee wenzako pia watakuja waseme wanadai michango yao kabla hawajafa. Hapa patatosha.
Ehe. Ongea.
Si nikwambie taratibu.
Amuna, ongea kwa sauti.
Sawa. Yes, anataka rambirambi zake. Tumpe sumu ya panya afe, ila sisi rambirambi zetu ziende kihalali kwake.
Afe kwanza.
Sawa.
Hapo sasa ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hapa wewe bwana wewe leo wewe bwana Ndidi, Bwana Ndidi wewe uko vizuri Nkamba. Wewe mzee wewe. Wewe sasa tukunge sumu ya panya. Tunakupa sumu ya panya ufe tu. Au mnasemaje? Afe tunchangie.
Ili kwamba rambirambi zetu
ziende halali.
Jamani tusikilizane jamani. Unasikia mzee?
Hapa wakuwekee dawa ya sumu kwenye panya ufe au wakuchangie?
Samani mjumbe, samani.
Wewe nigae viatu vyangu mimi nikachukue sumu yangu.
Mimi nataka rambirambi yangu niichukue kabla sijafa.
Wewe niweke viatu mimi nikachukue sumu ya panya mimi.
Wale tuliowachangia wakati wamekufa ni wasembe.
Changanyike.
Mimi nina akili zangu timamu. Ndio maana leo naitaka rambirambi yangu nile kabla sijafa. Sasa mkinichangia nikiwa nimekufa, atakula nani huku nyuma hii rambirambi? Mjumbe, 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 naomba nilindwe mjumbe.
Subiri kwanza huko.
Wanataka kuniua kinguvu mjumbe, naomba wanilinde.
Jamani, jamani, ndio mnataka mumuue?
Wanataka kuniua kinguvu.